Kujifungua utumike. Hapa wengine hapa wanakwaya ni wazuri wanaiba, lakini nira za kwao. No mũhaka tũrehere fujo. Salimia jirani yako mwambie no mũhaka arĩtũrehera fujo. No arĩtũthogotha na twaikara haha no arĩtũthogo. Hata tukiwa kwa hii church no mũhaka arĩka atĩa? Salimia jirani yako mwambie hata kwenu kuna mtu anawaletea shida. No mũhaka mũrĩgĩa na mũndũ ũmwe kũmũthogotha. Sababu nira ya kwenu inawaletea shida. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Hallelujah. Na ndiposa hata ukiweka biashara 15. Kuna mtu umesha kuweka biashara 15? Bwana asifiwe. Nisalimie hivi kama uko tuko pamoja. Amen. Let me give you one thing. Their families. Bwana asifiwe sana. They cannot serve God here. Hata tukijaribu kuwaleta, hata tukiweka kwa mafuta hivi. Ona magesha na mafuta. Hata wakiloweshwa kwa nini? Mafuta. Hawezi fanya nini? Mnaigua? Mnanisikiza? Lakini kuna wengine hata kama hajaokoka anahubiri. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Because their yoke has bound them to serve. That's why anasema ya kwamba si watu wote ambao watanijengea nyumba. Not every person is given a permission to build the house. Sasa Daudi alikatazwa kujenga nyumba ya Mungu kwa sababu ya mafungo ya damu iliyokuwa kwa mikono yake. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Bwana ni agocwo. So kuna watu ambao kwa sababu ya mafungo ya damu iliyo katika mikono yao hawawezi jenga kazi ya Mungu. Are we together, brethren? Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kuna watu hata wakiokoka wakiwa watoto, wakifika kufanya harusi no mwakaka backslide. No mwakakagwa ndagekwo hiki. Salimia jirani yako muulize wewe ni mmoja wao. Muulize kama familia yenu mmeshafanya harusi hata moja. Ndugeithio cio ngi hi-fi muurie kwanyu ri. Bwana asifiwe. Kwenu kuna mtu ameshafanya harusi? Gutiri ko hiki kare getanirwo kwanyu. Inua mkono kama kwenyu hakuna harusi imeshaita. Wewe mtikuwa. Haya, wale harusi zimeshafanywa kwenu. Kumbe tuko wengi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wa aina hiyo. They are in families and because of the yoke in your family. Bwana atukuze sana. They can't sacrifice. They can't prosper until you deal with these things now. Hii vitu haviondoki. Mnaona kama vinaondoka? Ukitulia zinatulia. Angalia jirani yako mwambie ukitulia zinatulia tu. Si unaona vile yako sawa? Jaribu ku make moves. They start reacting as you react. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ndiposa unakutaka wakati unataka unasema I want to go. Kwanza unagoka chini. Watu wanashindwa ulienda wapi? Ukarigwo ngoma ici ciraumani nako.
God ilibeba sanamu. Bwana asifiwe. Naomba Mungu aharibu hizo na sanamu 2024. Kabla hatujavuka mwaka wa 2025, hizo sanamu zote Mungu adilu nazo. Hallelujah. Hizo sanamu zote, may the Lord deal with them. Sanamu za kwenu nyumbani, sanamu za mahali umetoka, sanamu za mahali unakaa. Naomba sanamu za mji wa Kimbo zivunjike. The year 2024 tuzivuke na sanamu yoyote. Mimi nitaomba ile michongo iko huku kwa hii area zianguke zote. Wale wanavuka mpaka kuna watu wanalisha mpaka nyoka huku. Unajua mnaona watu wako sawa. Angalia jirani yako mwambie mnaona watu wako sawa. Watu hawako sawa. Salimia jirani high five mwambie watu hawako nini? Hawako sawa. Niwaambia, niliombea mji huu kaenda kufanya ibada na hapa hivi. Mtu mmoja alinikujia akaniambia aliona umbwa imevaa viatu. Na ni Kimbo. Angalia jirani yako mwambie ni Kimbo hii. Unajua nawaambia hizi vitu mnaona kama ni vitu zangu. Siwaambii huko, nawaambia wapi? Sasa niambie, umekuta umbwa barabarani imevaa viatu ya mtu. Wewe oroga merere. Salimia jirani yako mwambie unaweza simama? Hapana. Na ndiposa preaching in this land was not easy for me. I had to do a lot of things. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sanamu za kuchongwa, sanamu kuonyeshana nini? Ambazo zipo na katikati ya nani? Hekalo la miungu. Wewe ujue wewe ndiye miungu. Ndani yako kumekaa vituko na sarakasi. Soma ya mwisho inasema nini? Nitaandaa nini? Kwa rũcio ngĩrĩ nĩguo gũthiaga na mbere. Nira isipotoka juu yako, sababu utaenda kwa wachawi, lazima utatuendea kwa wachawi, lazima utaenda kwa waganga, lazima utaabudu sanamu. Wewe ni mbaya, kaburi lako linaandaliwa. Wanaofanya vituko kwa hii mji, si mimi nimesema, ni Biblia inasema. Usipotubu kaburi lako linaandaliwa. Are we getting this? Bwana asifiwe. Msikubali kukaa na mambo mengine. Lazima nira ya 2024 itoke. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Number 2, as I finish. Naona time imeisha. Sikuwa nataka kuenda sana. But the anointing is so much. Hallelujah. Haya, niseme jambo lingine. Prayers. Tell your neighbor prayers. What? Kile kinavunja hizi nira ni prayers. Watu wengi hawaombi. Watu wengi hawaombi. Lakini kuinuka kwako, the level of you rising depends with the level of your prayers. The spirituality in your life, niseme hivyo, mambo ya kiroho, the investment ambao ni ya kiroho, ambao umeinvest matters a lot. You may not be prayerful kama wengine tuna shout hapa, lakini unaweza kuwa na time yako na Mungu. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Ndugu zetu wale wanajua, ndugu zetu hawaombagi sana, lakini saa fulani ikifika unaona amechukua kamkeka, wanafanya nini? Wewe angalia jirani yako, mwambie wanafanya nini? Na wewe unaendelea tu. Saa 6 ikifika wanafunga biashara zote. Salimia jirani yako, mwambie wanafunga nini? Si wanafunga biashara zote. The level of spirituality yao, hata kama hawamjui Mungu, it rises us. Inatufunika. Inafunika biashara zako, inafunika maisha yako. Hallelujah. Huyo tulisikia tulikutana naye, unafikiria ni Mkristo? Anazunguka Kimbo hivi, miguu mitupu bila viatu. Na ni kwa lami. Uliza jirani yako, wewe ulizunguka saa ngapi? Na nikikwambia kuja kesha tuzunguke hii mji. Unakaa pastor na iko na. Mimi siwezaki kwenda miguu. Endelea. Because you cannot possess spirituality ambao wameinua juu ya maisha yake. Hata kama hamjui Mungu, there is some powers ambazo zinamsukuma.
Mkubwa hapa taifa la Kenya, though his rate, God is rest his peace. I will not mention his name. Kwake kulipigwa mabati. Pigwa mabati. Akajaribu kuita watu wao, watu wa side yao, akashindikana, akaita pastor mmoja. Alipomuita pastor mmoja, akamwambia, akamuelezea, lakini akamwambia lazima utoe nini? Sacrifice. Bwana asifiwe sana. Lazima utoe nini? Unajua vile alisema? Alisema alijua akona pesa nyingi. Alimwambia nine, in those days, si leo, ni miaka imepita kama 15. Akamwambia 900,000. Huyo mtu alimwangalia hivyo akamwambia, na Mungu wenu anaitishaka sacrifice dogo hivi. Huyo mtu anakwambia aje? Spirituality yake imeinuka, ametoa vituko na sarakazi nyingi. That's why unakuta devil worshippers wanatoaga watoto, wanamwaga damu because their spirituality imeinuka sana. Sisi wewe unaambiwa unatoa sadaka hapa ya 50 na unataka kudeal na devil worshipper area yenu. Salimia jirani mwambie, unaona kama unawezana naye? Salimia mtu mwambie, unaona kama unawezana naye? Hauwezani naye. Your competitor have done a lot in the spiritual realm. Bwana atukuze sana. Devil worshippers wanafanyaga maombi ya fasting and they do it dry fasting. Kila siku wanaamka kuomba, kufanya sacrifice zao. Mtu huyu akifika level ya kuwa ya kwamba ana vanish in the spirit, huyo mtu ameenda sana. Are you getting this, brethren? Bwana asifiwe sana. That's why you need to raise in the spirituality. That the year 2024 mambo yote yameinuliwa spirituality zaidi yako uweze kuileta chini. Bwana atukuzwe. Are you getting this, brethren? Sababu ile maneno ulinena yalitumiwa na ufalme wa giza, yanatumiwa kucontrol hivi kama remote. Your words controls you. So unless you rise in the spiritual life, you be under, you look like a puppet in this life. Hallelujah. When I was starting the 5 prayers, 5 hours of prayers, people did not know. Lakini tulianza kuwa controlled. Tulianza kuwa controlled. These people can understand leaders, some of them. Tulianza kuwa controlled by him mji. Tukijaribu kupanga kitu hakipangiki, tunakaa kama watu wengine. Kaambia no, we need to rise in prayers. Bwana atukuze sana. Tukaanza kubadilisha schedule zetu. Tunafanya kesha ina kama ni kama si kesha. Unakuja watu watano. Hapana, hapana. Nikafanya mikutano yote, ninakuta ya kwamba I'm being frustrated. I change the things. Hallelujah. Salimia jirani yako mwambie there are things you must change. You are things you must do what? In the business you are doing, lazima uinue the level of your spirituality. The area you are in, mjue ya kwamba your competitors have raised a standard in their life. Number 3, nimewaambia, nimeimention ni sacrifice. There is word of God, there is prayers, and then sacrifice. Tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Be a person of sacrifice. Sasa kama tunauka mwaka hii mwingine, lazima ukubali kujitolea sacrifice kubwa. Usilete mchezo. Mimi sijui kile utafanya, but it's you upon you. I'm just telling you because you must prepare yourself. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. That's why tutakuwa na fasting, long fasting. That's why tutakuwa na wakati wa kujitolea sadaka zetu. And the other thing is the priest of the altar matters a lot. Salimia jirani yako mwambie matters a lot. Bwana atukuze sana. Hallelujah. The altar matters a lot. And the priest in the altar matters a lot. That's why the Bible says ya kwamba vile nimewaambia kwamba you believe in God and you shall be established. The prosperity of your life matters how you believe in the servant that altar. Kuna watu wanapiga watumishi wengine.
Lakini watumishi wengine hawana shida. Shida ni sisi, sababu tunaamini na wao. Angalia jirani yako mwambie, si hata wewe uliamini 310? Si uliamini na ukapiga hiyo? Si uliamini? Na wengine mlituma. Angalia jirani yako mwambie, si ulituma? Because you believed in him. You did not believe in here or where you are. You did not believe. But you believed in that man of God. Whether he was man of God or not, but you believed in what? Si usalimia jirani yako mwambie, you believe in what? Hallelujah. Bwana asifiwe. Yes, some of us, they are in trouble because of believing the wrong people, the wrong priest, the wrong altars. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu aliniambia ya kwamba somebody, his son anaweza fanya chochote apate pesa. Alimwambia hivyo, I can do anything. Even to do what? Even sacrificing you. He's telling his father. Sasa muangalie jirani yako mwambie, sasa unastahili ufanye nini? To no ukue ene. Tukaithio sio kwemwe unaweza fanya nini? Now, you need to be very spiritual now. From there you need to do what? Hey, sisalimia jirani yako, you need to be what? Yes. Kile kilisaidia Joseph to come out of jail, it is the spirituality he had interpreting the dreams. Level ile alikuwa ameinuka ya spiritually, ya kuinterpret the dream was very high. Look at your neighbor, mwambie neighbor, unaona hivyo unafanyaga hiyo biashara yako unafanya. Let me tell you, brethren, let me tell you, you can do that business with a lot of wisdom, with a lot of revelation, because of the level of your spirituality. The same business. Unataka kusema hakukuwa na watu wengine wanatafsiri ndoto? Walikuwako, waliletwa. They were brought. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima ubreak the yoke in your life. Mafungo yaliyofunga wewe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Brethren, kuna mafungo yalikuwa amefunga Joseph. As I finish now. A good priest finished 6 times. Don't worry. That is a good priest. That is what I was teach. Nilifunzwa kwa Bible school. Mhubiri mzuri anamalizaga mara ngapi? Ameongezea hiyo. Sawa. Ni vizuri. Haya, this is what is there, brethren. Ukiangalia Joseph kitu kimoja aliondokea. Aliondokea the spirit of polygamy kwa familia yao. Ni kweli ama sio kweli? Ujue Jacob alikuwa na wake wengi, si ni kweli? Ei. Neguo kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Lakini Joseph hatumsikii mahali. Mnasikia mahali alikuwa na wake wengi? Alikuwa na watoto wangapi? Only 2. Only how many? Lakini aliepuka mke wa Potiphar.